Alhamdulillah, kwanza nashukuru kwamba tulikuwa kwenye kisomo maalumu cha dua ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Jambo muhimu kwanza, nimefurahia kwanza tumekubali na tumekiri kwamba Maalim amefariki na tumekiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukishindwa mahali ambapo tutakiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwamba ndio uadilifu wa jambo hili lilivyotokea, na limetokea kwa wakati ambao Mungu ameufanya ndio sahihi, na tunatakiwa sisi tukiri hivyo, vinginevyo imani zetu zitakuwa zimetetereka. La muhimu sana ambalo linaendelea sasa kuhusu Maalim Seif Sharif Hamad ni dua ziendelee leo na kesho na muda wote wa maisha yetu, kwa sababu Maalim alijitoa wakfu. Ninasema alijitoa wakfu kwa maana Maalim muda wa miaka takribani 43, muda wote huu ni kwamba alijitoa nafsi yake, muda wake, uwezo wake, nguvu zake kwa ajili ya kutafuta maslahi ya Zanzibar, kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri ya Zanzibar, amani na utulivu ya Zanzibar. Kwa hiyo mtu ambaye amekufanyia wema lazima umlipe. Kwa mafundisho ya dini na kwa mnasaba wa kifo kama hiki, Mtume alitufundisha man sanaa lakum ma'rufa fakafiuhu, alokufanyieni wema mlipeni. Ikifika pahali hamuwezi kumlipa, basi fad'u lahu, muombeni dua. Hatuwezi kumlipa Maalim Seif chochote kile ambacho tunaweza tukakitanguliza kuhusu maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Alikuwa ni wakfu wa uhai wake wote kwa ajili ya Wazanzibari. Kwa hiyo la muhimu hapa sasa kumwombea dua. Chengine ambacho Waislamu wanaweza wakakifikiria ni kufikiria vitu gani vya kuendelea vya milele na milele vitakavyofanya Maalim aweze kutajwa. Wenye fedha zao wanaweza wakaweka wakfu nyumba zao kwa ajili ya khairati za Maalim Seif Sharif Hamad, wakaanzisha misikiti kwa jina la Maalim Seif Sharif Hamad, wakaanzisha madrasa kwa jina la Maalim Seif Sharif Hamad na masuala mengine ya kheri ambayo yanahusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Karibuni tuliona Waislamu wa Sri Lanka, Waislamu wa Omani wanaoishi Sri Lanka walichimba kisima kwa jina la Ameri bin Swed, yule mtu wetu wa Bwejuu. Kwa hiyo tunaweza tukaanzisha vitu vingi sana, lakini la muhimu kana alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad uswa, alikuwa ruwaza njema, yani kiigizo chema. Hakuna mtu ambaye leo utamuuliza ni vipi alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad, atakwambia alikuwa mfano mwema. Wala mimi sina wasiwasi sana na Mungu. Mungu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumdhanie Mungu mambo ya kheri. Na katika mnasaba huu ni waombe Waislamu wamfikirie kwamba Mungu ni wa kheri na atampokea Maalim Seif Sharif Hamad kwa kheri. Na kuna mnasaba mmoja uliwahi kutokea wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipita jeneza ya kwanza, Mtume akasema wajabat. Ikapita jeneza ya pili, Mtume akasema wajabat. Ikapita mara ya tatu akasema wajabat. Alipoulizwa kuhusu hii jeneza akasema, mbona Mtume umekuwa ukisema wajabat wajabat? Akasema, nyinyi wanadamu mna ushuhuda mzuri mbele ya Mungu wenu kuhusu uzuri wa mja wenu. Na sote Wazanzibari wa Tanzania na dunia leo ina ushuhuda juu ya uzuri wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo hakuna la kutia wasiwasi kwa Mungu kuhusu Maalim Seif Sharif Hamad, ni kumwombea dua yale ambayo yalikuwa mapungufu kwake, ya Mwenyezi Mungu ayasamehe, na yale ambayo ameyaanzisha hasa katika kipindi hiki cha mwisho cha ujenzi wa amani na mshikamano, ni waombe serikali wayazingatie vya kutosha ili tuanze Zanzibar mpya yenye maridhiano na yenye maendeleo. Asanteni sana.
Shukran, jazakallah khair.